Ni Do or Die Season 2, Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Baada ya mchezo wa Simba wa kwanza dhidi ya Kaizer Chiefs kule Johannesburg kwa Madiba Bondeni, Simba aliweza kupoteza kwa mabao 4-0. Je, mchezo wa pili itakuwaje kwa Simba Sports Club? Mashabiki wanazungumza yao wakiwa wakisema Simba ana uwezo wa kuitandika Kaizer Chiefs kwa mabao 5. Lakini mimi nipo na wachambuzi wangu mahiri kabisa, Adrian James, James Adrian pamoja na Baraka Johannes BJ, za mchambuzi zaidi wa kimataifa. Tunaweza kuchambulia hapa ndani ya UoI TV na kupa full package kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs marudiano kuelekea nusu fainali. Kwa Mkapa ndipo mchezo huu utakuwa ukipigwa, Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Tuna nini ambacho tunakwenda kuletea, utaweza kusikia hapa hapa na kutazama ndani ya UoI TV. Hii ni Sports Corner, langu jina kamili naitwa Stuart Mohamed. Nikukaribishe na ujumuike nasi kwa ajili ya kwenda kupata full package la mchezo huu Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Do or die, bwana Adrian James. Mechi kati ya Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Mchezo wenyewe unaozungumzia baada ya Simba kutoka Bongo kuwafuata kule Johannesburg na kwenda kupiga kipigo cha mabao 4-0. Mchezo wa pili unakwenda kuonaje wewe kama mchambuzi wa soka mzuri kabisa Tanzania?
Simba ataingia na presha kubwa kuhakikisha anapata magoli 5 na zaidi ili kwenda kufuzu katika hatua inayofuata ya nusu fainali, kwa sababu mchezo wa kwanza kama ulivyosema amepoteza kwa magoli 4-0. Kwa hiyo ana kazi kubwa sana kuhakikisha anapata magoli 5 ambayo yatamsaidia yeye kufuzu katika hatua inayofuata. Kwa hiyo katika kuhakikisha hilo linafanikiwa, lazima awe bora hususan katika safu yake ya ulinzi, kwa sababu tunajua katika mchezo wa kwanza safu yake ya ulinzi haikuwa bora sana, ikiwa imeongozwa Pascal pamoja na Onyango. Aliruhusu magoli 3 ya vichwa ambayo nafikiri ni magoli ambayo unaona kabisa ubovu wa safu ya ulinzi wa Simba. Kwa hiyo wakifanikiwa katika kuzuia aerial balls katika safu yake ya ulinzi na katika kutumia nafasi ambazo atazitengeneza katika mchezo wa pili kupitia washambuliaji wake Chama, Miquissone, Morrison, Bwalya, Kagere, yoyote atakayeanza, nafikiri inaweza ikazaa hizo goli 5 au inaweza kusababisha yeye Simba kupata nafasi ya kwenda kufuzu katika hatua ya nusu finali. Lakini katika kuhakikisha hilo anatakiwa awe bora katika kila idara, awe superiority in term of numerical quality pamoja na position. Akiwepo bora katika hizo sehemu tatu, nafikiri atafanikiwa katika kufanikisha hilo lengo lake la kufunga magoli ambayo atakamsaidia kufuzu katika hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba katika mchezo wa pili atakuwa na pressure kubwa sana, lakini Kaizer Chiefs yeye ataingia kwa kurelax, ataweka mpira chini, atatumia ule udhaifu wa Simba, ile pressure yao kwenda kumuumiza zaidi, kwa sababu timu inapokuwa na pressure kubwa, tunajua inapokuwa mchezaji hata kumchezea rafu atapaniki, ukifanya hivi atapaniki. Kwa hiyo nafikiri ndio itakuwa silaha kubwa ya Kaizer Chiefs kuzuia mashambulizi, kuziba zile engo zote zile za kupita mipira, half space zote zile ambazo Simba mara nyingi wanazitumia katika kushambulia kupitia viungo wao. Kwa hiyo nafikiri hilo ndio itakuwa bato ambayo tunaenda kulishuhudia katika safu ya ulinzi pamoja na ushambuliaji ya klabu ya Simba. Kwa hiyo nafikiri tutaenda kushuhudia hiko kitu katika mchezo wa raundi ya pili.
Simba ili akihitaji kufuzu kutoka katika hatua hii ambayo iliyokuwepo hatua ya robo finali kwenda katika hatua ya nusu finali, nahitaji aitandike klabu ya Kaizer Chiefs mabao 5 plus. The Young Africans alikula kipigo cha mabao 4 mechi ya FA Cup, lakini klabu kutoka pale Congo AS Vita aliweza kupigwa kipigo cha mabao 4-1. Kaizer Chiefs anaweza akapigwa kipigo cha mabao 5.
Unajua, kabla ya mechi ya mrudiano haijaanza, Kaizer Chiefs ameshaanza kutuonyesha perception ya kuwa yeye ni timu kubwa. Ameshaanza kulalamika ya kuwa makocha wanaotokea katika marefari wanaotokea katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki huenda wakawa ni kigezo kingine. Kile kitu Kaizer Chiefs hajakiongea ili mradi anamaanisha kweli, amekiongea kuweka pressure kwa wale marefarees. Referees akiingia kwenye mchezo ajaribu ku make mistakes ambazo zinakuwa minimum kabisa, akijua tayari tuna compliment ambayo tumetokea katika ukanda huu, ambapo tukionekana tuna wafeva sana Simba Sports Club, ile kauli yao ya Kaizer Chiefs itachukuliwa kama ukweli. Kitu kingine, kuna msemo unasema the higher you place the closer to the goal. Yani jinsi unavyomlazimisha mpinzani wako akupe mpira, distance ya wewe na kufunga goli inapungua sana. Simba mechi ya kwanza alikuwa afanyi pressing kabisa, na kitu nilichokiona ni ya kuwa kina Luis Jose walivyokuwa anajaribu tu kupush, unaona wachezaji wa Kaizer Chiefs hawana confident wakiwa na mpira mguuni, wako confident wakiwa wanaukimbiza mpira.
Hawezi kana mpira mguuni wakaanza 1-2. Kwa hiyo Simba akiwa force ile kitu, wakapokonya ule mpira, wanapunguza distance kwa tia wao na goli. Ukiwa na mchezaji kama Bernard Morrison, afu umeshapunguza distance ya wewe na goli, at any time ana uwezo wa kukupa goli. Una mchezaji kama Luis Jose Miquissone, tunaona goli lake aliyofunga dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ndio huo huo leo jioni unaenda kutumika. Pia alipiga shot nje ya box kabisa. Ule ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo tunachotakiwa kukiona katika Simba ni kumpress sana Kaizer Chiefs. Asimwache Kaizer Chiefs akacheza katika lyrics yake, akacheza katika passing rhythm zake. Kitu kingine, Simba mechi ya kwanza alikuwa anaogopa sana kuja kukumpresia Kaizer Chiefs mbele, alikuwa anaanza na midfield pressing, anamsubiria Kaizer afike katika eneo la katikati ili asiache ile mianya ya passing lanes, zile pasi fupi fupi ama pasi ndefu, zile aerials ambazo Simba alikosea sana. Kaizer Chiefs kumwachia ya kuwa unakuja kumpresia kwenye mstari wa katikati ni mistake kubwa, maana yeye anabaki nyuma sana. Ukiangalia idadi ambayo ilikuwa inabaki nyuma ni takriban wachezaji 6 hivi hadi 8 walikuwa wanabaki nyuma kulilinda goli, alafu mbele wachezaji ambao walikuwa wanaenda katika shambulio lolote lile, hata magoli yote ya Mitrovic ukiyaona unaona mbele wako wanne, hiyo ni maximum idadi yao, unampata mbele watu wako wanne. At the same time unajua hata ukimpiga counter attack nyuma wamejaa mno, wako watu takriban 7. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya Simba Sports Club, pressure ndiyo ipo, ila pia Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa 90% winning ni lazima. Kwa hiyo anachotakiwa Simba kukifanya ni kuamini yeye alichonacho na kumpa respect yake Kaizer Chiefs, tofauti na mechi ya kwanza ambapo alikuwa anaona riots za mashabiki, anamchukulia Kaizer Chiefs ambaye amepita. Kaizer Chiefs ni timu ya zamani ambayo ilitesa South Africa. Sasa hivi anaona kina Mamelodi, kumbe Kaizer Chiefs is still on form. Wachezaji wake ni wale wale, sema tu hamna switching ya kikosi. Nachohitaji kusema ya kuwa tunaenda kushuhudia mechi ya Simba bora kuwahi kutokea katika kizazi chetu. Pia naenda kushuhudia Kaizer Chiefs mbovu ambayo sijawahi kuiona katika mimi kwanza nimeanza kufuatilia soka la South Africa. Ukimlinganisha Kaizer Chiefs ile ambaye alikuwa anacheza kina Orlando Pirates, ni mtu tofauti kabisa. Kwa hiyo utarajie kuona Simba anaweza kupata matokeo japo katika goli 5 utarajie kuona miracles katika football.
79% kwa asilimia 19 kama sio 20 pale katika uwanja wa FNB Stadium baada ya Simba kumiliki mpira kwa asilimia kubwa, lakini magoli bado Kaizer Chiefs alionekana yuko bora zaidi. Tunakwenda kuona katika uwanja wa Mkapa pia Simba atakuwa na hivyo ama unahisi atakwenda kubadilika?
Nafikiri falsafa ya mwalimu Hunt, nafikiri falsafa yake kubwa ni kumwachia mpira mpinzani, lakini wakati huo huo anafanya low defensive block, yani anakuruhusu wewe umiliki mpira, wakati unasogelea katika zoni yake ndo anaanza kureact katika kuchukua ule mpira. Kwa hiyo iko kitu nategemea kitaendelea kuwepo katika mchezo wa mkondo wa pili ambao utafanyika hapo kwa Mkapa, kutokana na cha kwanza yupo mbele, ana advantage ya magoli 4-0. Kwa hiyo yeye ataendeleza ile mentality yake na mfumo wake wa 3-4-3 ambapo timu ikishambuliwa inakuwa na walinzi 8 ambapo mbele wanakuwa na wachezaji wawili tu, na baada ya kuwini mpira au kukamata mpira wanatumia counter attacks ambao wanakuwa hatari zaidi kwa kutumia counter attack. Kwa hiyo nafikiri hiyo falsafa ya mwalimu Gavin Hunt itaendelea katika mchezo wa raundi ya pili, lakini Simba wanatakiwa kuwa bora zaidi katika kila nafasi ambayo wataitumia, lakini pia kuwa bora zaidi katika kuifungua ile defensive block ya mpinzani wake Kaizer Chiefs. Unaifunguaje defensive block? Lazima utanue uwanja. Unapotanua uwanja unajua ile defensive line inatanuka kufanya unapofanya zile decoys runs, yani mikimbio ambayo ina create space kwa mpinzani wako. Yani unafanya mikimbio ya uongo kwa mchezaji. Yani ile safu ya ushambuliaji ya Simba pale mbele inatakiwa kufanya decoys runs, yani mikimbio ambayo inakuwa hatari zaidi. Yani mchezaji hana mpira lakini anakimbia kumtanua mchezaji wa timu pinzani. Nafikiri hiyo itasaidia zaidi katika kutanua njia katika safu ya ulinzi ya mpinzani wake na kufanya zile transition au rotation ya wachezaji pale mbele, kubadilishana nafasi, huyu kucheza huku, ile inasaidia. Mfano mzuri ni kama uliangalia mchezo wa PSG dhidi ya Manchester City, the way pale Phil Foden, Ilkay Gundogan, Kevin De Bruyne pamoja na Riyad Mahrez walikuwa wanabadilishana, kwa sababu Manchester City hawachezage na natural number 9, wanacheza na false number 9. Kwa hiyo ile false number 9 pale mtu yoyote unakuta anacheza. Kwa hiyo hiyo nafikiri Simba akitumia hiyo katika kufanya mikimbio ya mchezaji asipokuwa na mpira itasaidia kutanua uwanja pamoja na Shabalala pamoja na Kapombe ambapo utaongezeka kule mbele. Nafikiri zile njia za half spaces zitapatikana kupita mimi. Kwa hiyo nafikiri Simba natakiwa wawe very Clinical, wawe very tactical katika mchezo huo, wawe too tactical katika kutengeneza nafasi, yani watumie mbinu zaidi, wa relax katika kucheza mpira. Unajua mpira siku zote utumie mbinu. Kama umefungwa, Barcelona alifungwa na PSG, lakini alicheza mpira wake kama kawaida, alirelax, alitengeneza nafasi akazitumia. Kwa hiyo Simba cha kwanza wanatakiwa temper yao iwe chini, yani kama tunaanza mchezo wa kwanza, lakini kichwani kwao perception iwe kwamba tunahitaji magoli 5 katika kufuzu katika hatua inayofuata. Kwa hiyo wa relax, wawe too tactical, too technical katika kutengeneza nafasi na katika kuzitumia nafasi. Nafikiri lolote linaweza kutokea katika mchezo huo, na lakini asilimia kubwa ya Simba kuondoka na ushindi wa ushindi katika uwanja wake nyumbani ni kubwa sana tofauti, lakini tofauti inakuja pale, je, watafanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 5? Hilo ndio swali ambalo hata sisi au mtu yoyote anayetutazama hivi sasa anajiuliza, je, Simba wataweza kuondoka na ushindi wa magoli 5? Yes, tumemsikia Haji Manara amesema ama zetu ama zao. Yeye anawathibitishia umma kwamba Simba atafuzu katika hatua inayofuata. Je, hilo litafanikiwa? Linaweza kufanikiwa tu kama Simba watakuwa superiority in terms of quality, in terms of numerical katika kila sehemu ambao wanakuwepo katika wanapossess mpira, in terms of position.
Tukomie hapo.
Nafikiri wanaweza kufanikiwa katika kuondoka na ushindi wa magoli 5.
Do or die season 2.
Yes.
Simba anakwenda kukutana na Kaizer Chiefs.
Ndio.
Msemo huu unakwenda kufanya kazi.
Season 2 ukiangalia season 1 walichokifanya ni perception ambayo inatuonyesha kuwa timu ambayo walicheza nayo mara ya kwanza na sasa hivi ni timu tofauti kabisa. Unajua ukitaka comeback, tena great comeback kwenye michuano kama ya CAF Champions League, sio VPL, Vodacom Premier League wala FA, inatakiwa kwanza umprove wrong yule kocha ambaye amekufunga mara ya kwanza. Jurgen Klopp tunakumbuka alivyomprove wrong kocha wa Barcelona, akamwonyesha kuwa mimi sitegemei kitu fulani, naweza kukupa kitu kingine kikaniofa kitu sawa sawa wale walichoshindwa kuniofa. Kipindi kile Sadio Mane, Roberto Firmino, Mohamed Salah at their best form. Unamwona Mohamed Salah yupo, Roberto Firmino anapigwa benchi, anaingia Divock Origi. Tutapata kocha wa mbinu wa namna hiyo. Didier Gomes da Rosa ana uwezo wa kutusurprise sisi, ana uwezo wa kuchukua riski ya kumweka Luis Miquissone nje akatuingizia mtu ambaye ana uwezo wa kutuofa zile goli 5, au ana uwezo wa kuseto na mpira, ana uwezo wa kucreate zile duels, ama akavunja ile Simba ya pasi fupi fupi, ile Simba ya kutengeneza keji, anakuzungusha mule ndani kisha baadaye anatumia penetration passes ili akufunge. Inatakiwa Didier Gomes da Rosa anahitaji njia ya kutusurprise. Pale mbele sidhani kama kuna kusudi la kutusupply sana. Shida inakuja kwenye center backs mbili. Full backs siwezi kuziongelea. Wako katika best form yao. Hamna alternative zao. Kina Kapombe pamoja na Shabalala hawana alternative. Ila kwenye Wawa na Joash Onyango zile duels, ile mipira ya kichwa walivyokuwa wanaiachia, sikumbuki kichwa ambacho kilifungwa na Kaizer Chiefs ilikuwa sio free ball. Kila mtu unamuona amesimama mwenyewe. Mitrovic wakati anaenda kufunga goli lake ambalo assist ilitoka kwa Manyama, Manyama anapiga ile kanzu, unaona ilikuwa ni 1 against 2. Hakuna football ya hivyo, hata 2 against 2 mpinzani anakufunga tu. Kwa wachezaji wa Kaizer Chiefs inatakiwa at least 3 against 2. Hapo ndio Simba alipoferi, numerical superiority. Anatakiwa kila sehemu, akija kila kwenye zoni yako, wewe ni mwingi kuliko yeye. Kitu kingine ambacho anaenda kukifanya sasa hivi Jihanti ni kukaa nyuma, ana relax kabisa, anamsoma mwenzake. Ni kama mwalimu yuko mbele anafundisha, alafu wewe mwanafunzi umekaa nyuma unamwangalia mwalimu anavyokufundisha. Una chance kubwa sana ya kumkosoa mwalimu kuliko mwalimu kukosoa wewe mwanafunzi uliyekaa. Yeye anaangalia tu baoni. Simba anachoangalia ni goli 5. Ila anachokiangalia huyu mwingine, hata ukimfunga goli 2, good, well and good. Pia kitu kingine, Simba jaribu kuwa na defensive nzuri mno. Wawa pamoja na Onyango, Onyango at his best form, sijawahi kuona beki namba 4 wa vile katika VPL ndani ya siku nyingi. Amechukua mchezaji bora pale Simba mara nyingi mfululizo. Kwa hiyo namuona Onyango kwenye best form.
Simba anakwenda kufuzu kutoka hatua hii, alikuwepo robo finali kwenda nusu finali.
Wawa siku ile asidhani Simba hawezi kutusurprise tena katika kufuzu, maana ukiangalia timu kama Kaizer Chiefs ina uwezo wa kupambania kitu ambacho inacho, licha ni Kaizer Chiefs mbovu kabisa kuwahi kutokea.
Bwana, ni mechi ya kukata na shoka, Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Baadaye hivi show itakuwa kali pale Mkapa Stadium. Simba atakuwa akimkaribisha Kaizer Chiefs akitokea kule Johannesburg, kimaanisha hawa ni watoto na ni wajukuu wa Bwana Nelson Mandela. Itakuwa kimenyana na watoto na wajukuu wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wao wameongea hapa ni wachambuzi wangu mahiri kabisa, Adrian James pamoja na Baraka Johannes. Nikute tukutane ndani ya UoI TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwani wewe unasemaje kuhusu mchezo huu? Mimi nitakuwepo, wewe nani ukose ndani ya Mkapa Stadium?
Natakia siku njema.